Huna haya kuniasi, umeandama nafusi kutenda yasiyo sawa. Akaposema.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddini wassalatu wassalamu ala imamil muttaqin wa khairi khalqillahi ajmain Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa ala kulli man sara ala darbihi wa saffa aqdamahu ala tariqihi ila yakuma an-nas li rabbil alamin. Wapendwa watazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni weekend hii siku ya Jumapili, tukiwa tumeingia siku ya Jumatatu. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe afya njema kuweza kutekeleza majukumu ya ibada na vile vile kuweza kumshukuru kwa neema zingine nyingi ambazo atuneemesha. Ndugu zangu watazamaji wa Africa TV, tuna maswali mengi sana, tutajaribu kuyajibu kwa ufupi sana, isipokuwa yale ambayo yatahitaji kusherehesha zaidi ili tuweze kuchukua sehemu kubwa ya maswali. Maswali ni mengi na tunamwomba Mwenyezi Mungu atuwafikishe kuyajibu kwa kadri ambavyo atatuwezesha. Swali la kwanza kabisa natoka kwa dada yetu Fatma kutoka kule Mwanza, Tanzania. Anasema asalamu alaykum warahmatullah. Ukishika udhu mara moja moja kila sehemu, udhu nasihi au hausihi? Kama mtu ataamua kutawadha kila kiungo mara moja moja, je, udhu wake utakuwa ni sahihi au lazima atawaze mara tatu? Ndio swali lake dada Fatma kutoka kule Mwanza, Tanzania. Tunasema kwamba inaruhusiwa kisheria kutawadha mara moja, mara moja moja kila kiungo, mara mbili mbili kila kiungo, mara tatu tatu kila kiungo. Imam Bukhari rahmatullahi taala alaihi amepokea hadithi katika kusherehesha ile aya ya udhu, ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salah, akasema tawadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam marratan marratan wa tawadha marrataini marrataini wa tawadha thalathan thalatha wa kulluha sunnah, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametawadha mara moja moja, akatawadha mara mbili mbili, akatawadha mara tatu tatu. Kwa hiyo maana yake inawezekana kabisa mtu akatawadha kila kiungo mara moja moja au akatawadha mara mbili, anaosha uso mara mbili, anaosha mikono mara mbili, yani viungo mara mbili mbili au mara tatu tatu. Vyote hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanya, na ni kwamba ruksa, lakini al-afdal wal akmal thalatha, kilichokuwa bora na ukamilifu zaidi ni mara tatu, kwa sababu unaweza ukaosha mara moja mkono, lakini ukawa kuna sehemu ambayo labda maji hayakukaa vizuri, hayakupita vizuri, lakini ukirudia mara ya pili, manake hata ile sehemu ambayo hakukuwa na maji yataweza kuingia vizuri. Mara ya tatu inakuwa ni bora zaidi. Kwa hiyo dada Fatma, uwezekano wa kutawadha mara moja moja upo, mara mbili mbili ipo, mara tatu ipo, lakini bora zaidi na ukamilifu ni kutawadha mara tatu tatu. Taib. Swali jingine natoka kwa dada yetu mwingine ambaye anaitwa Hasna Abdi. Huyu yuko kule Tanzania. Anasema mimi ninasoma Qur'ani, ndio najifunza sasa hivi. Ninapokuwa katika ada ya mwezi, mzunguko ule wa mwezi, naweza kujifunza mwenyewe kwa kutumia simu yangu. Yaani yeye anajifunza Qur'ani sasa hivi na anajua kwamba kwa alivyoambiwa kwamba mwanamke akiwa kwenye kipindi kile hatakiwi kusoma Qur'ani, kushika msahafu na vitu kama hivyo. Sasa je, ikiwa atatumia simu, maana anasema kupitia simu ndio narudia rudia mara nyingi na naweza kuihifadhi kwa wepesi. Je, naruhusiwa kutumia simu yangu? Tunasema ndio. Mwanamke kauli ambayo iko sawa sawa ni kwamba akiwa katika kipindi chake anaruhusiwa kusoma Qur'ani, lakini tu amekatazwa kuushika ule msahafu. Anaweza kusoma Qur'ani kwa kutumia, kwa kuhifadhi aliyohifadhi, au anaweza kusoma Qur'ani kwenye amewekewa kwenye kitezo au kiubao akawa anasoma, au anaweza kusoma Qur'ani kutumia simu, kwa sababu simu sio msahafu wala hauna hasais za msahafu. Kwa hiyo anaruhusiwa kusoma kwa kutumia msahafu, anaruhusiwa kusoma kwa kutumia simu na wala itakuwa haidhuru chochote. Dada Hasna Abdi kutoka kwa Tanzania, unaruhusiwa kusoma Qur'ani kwa kutumia yani simu yako uliyokuwa nayo, na hiyo ni bora zaidi kuliko kukaa mpaka muda wa kipindi cha mzunguko wa mwezi umalizike, kwa sababu wanawake wengine wanachukua muda mrefu. Kwa hiyo kukaa muda mrefu inaweza kuwa ni sababu ya kusahau vitu vingi ambavyo ulijifundisha leo Qur'ani. Kauli rajihi ni kwamba kauli ambayo iko sawa sawa inshallah ni kwamba mwanamke anaruhusiwa kusoma Qur'ani akiwa katika kipindi chake, lakini haruhusiwi kuushika msahafu kwa sababu hadithi ya Mtume sallama imekuja kuzungumzia kadhia hiyo. Swali jingine anasema tufahamisheni kuhusu maulidi.
Wengine wanasema ni yafaa, wengine wanasema haifai. Sisi tumesema mara nyingi, tumeshajibu hili swali mara nyingi kwamba masala ya maulidi jamani, ibada zote, sio maulidi tu, ibada zote ili ziweze kuwa ibada, ili ziweze kuitwa ibada, kuna masharti makubwa, yani mawili au matatu. Kwanza, iwe hiyo ibada imeidhinishwa na Allah tabaraka wa taala, yani maana Mungu amesema ifanyike. Kwa mfano ilivyokuwa swala, hija na ibada zingine zote, utakuta kwamba Allah tabaraka wa taala ametuambia tufanye hizi ibada. Kwa hiyo iwe imeidhinishwa na Allah au Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani awe Mwenyezi Mungu ameiruhusu kwamba hii ifanyike au ameifundisha, au awe Mtume sallallahu alaihi wasallam ameiruhusu ifanyike au ameifundisha. Lakini sharti ya pili ni muwafaka wa mutaba, iwe ibada hiyo inafanyika kwa mfumo ule ule ambao Mwenyezi Mungu na Mtume wametaka ifanyike. Yani ndio ile swallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoamini kisali, manake khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu mfumo wa ibada, yani kwamba ifanyike kama vile ambavyo Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotaka. Kwa sababu sisi hatukuwa tunajua ibada yoyote, hatukujua swala, hatukujua funga, hatukujua zaka, hatukujua haji, hatukujua ibada yoyote isipokuwa baada ya Mwenyezi Mungu kuidhinisha. Lakini hatukujua namna ya kutenda ile ibada isipokuwa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufanya mbele ya maswahaba, maswahaba wakamuona wakamuiga, baadaye maswahaba baada ya kuondoka Mtume wakafikisha kwa watu wengine, matabiin, matabii tabiin, mpaka sisi tunaweza kupata mfumo mzima wa ibada. Kwa hiyo ibada ili iweze kuitwa ibada, kwanza iwe imehalalishwa na kuidhinishwa na Allah tabaraka wa taala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, lakini pia kuwe na muwafaka na mutaba, kwamba tumuwafiki Mtume sallallahu alaihi wasallam na tumfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam katika utendaji. Kwanza tupate simu ya msikilizaji wetu kabla ya kuendelea kujibu maswali mengine yaliyokuwa mbele yetu. Halo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naongea nani kutoka wapi? Ongeza sauti kidogo.
Naongea na Tauhida
Naam, kutoka wapi?
kutoka Denmark.
Karibu sana dada.
Asante.
Naam.
Niko na swali.
Ndio.
Swali langu ni kwamba Muislamu Mkristo akikusalimia asalamu alaikum, wewe unafaa ujibu nini?
Sawa kabisa. Swali jingine dadangu.
Ni hiyo tu.
Asante, asante sana.
Shukran, shukran.
Asante, karibu sana. Taibu, haya.
Okay, sawa.
Kwa hiyo sisi tumesema mara nyingi kwamba masala ya maulidi jamani, maulidi ni ibada ambayo imeanzishwa na watu baada ya karne nyingi, karibu karne 5 kupita baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuondoka duniani. Mtume hakuweka maulidi wala hakufanya maulidi wala wakati wake hakukuwa na maulidi. Lakini pia maswahaba hawakufanya maulidi. Na nyinyi mnafahamu jinsi maswahaba walivyokuwa wanampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa wanampenda mpaka walikuwa wako tayari kufa kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Visa vyao viko vingi. Matabiina hawakujua maulidi. Matabii tabiina hawakujua maulidi. Wewe ukitaka ufahamu kwamba maulidi sio ibada, wala usiende mbali sana. Tafuta aya, hadithi. We vitabu vyote vya madhehebu yote, chukua madhehebu yako kama Shafi kwa mfano, una vitabu vingi vya madhehebu Shafi. Huwezi kukuta mlango wowote kwenye kitabu cha fiqh au kitabu cha sira au kitabu cha hadithi kilichotungwa na mtu wa madhehebu ya Shafi au kitabu cha fani yoyote wakakuandikia bab maulidi nabii, ukuti. Yaani utakuta kitabu swala, kitabu tahara, kitabu siyamu, kitabu kadha libas, kitabu, huwezi kukuta kitabu maulidi nabii au babu ukuti. Ni vitu ambavyo havipo, watu wameviingiza katika dini na wakazoea hivyo, wakaona kama ni ibada, lakini ni mambo ambayo wala hayana maana yoyote kwa sababu sio ibada. Kwa hiyo kwa kifupi sana ndugu yangu muulizaji ni kwamba maulidi bwana haipo. Yaani maulidi haipo. Alafu kitu kingine ambacho ni cha msingi zaidi, nilishajibu hili swali katika kipindi hiki, yani kipindi cha maswali na majibu, kwamba ile tarehe ambayo watu wanasherehekea kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tarehe 12 ya mfungo 6, ndio tarehe ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliondoka duniani, alikufa tarehe ile. Sasa tufanye kwamba maulidi, labda tufanye kwamba hiyo tarehe ndio tarehe ya maulidi ya kuzaliwa Mtume, lakini tarehe hiyo hiyo ndio tarehe aliyokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikifika tarehe ile, kwa Muislamu ambaye anaitambua dini yake, kwa Muislamu ambaye alikuwa anampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kweli, siku ile ambayo ni siku ya kifo chake na ndio siku ya kuzaliwa kwake kama wanavyosema, Zimekutana tarehe mbili, ya kuzaliwa ndo hiyo hiyo, ya kufa ndo hiyo hiyo. Ikifika tarehe ile, wewe unatakana uwe na huzuni kwa kuondokewa na mtume wako, kwa kuondokewa na kipenzi cha Mwenyezi Mungu, kwa kuondokewa na mtu ambaye amekuletea dini, kwa kuondokewa na mtu ambaye kwa rahma kwa ulimwengu mzima, au usherehekee siku ile. Bila shaka ni kwamba watakana usherehekee, sio usherehekee, watakana yani uwe na huzuni kwa kuondokewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Swali jingine kutoka kwa mtazamaji wetu live. Alo, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salaam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Naam, naongea nani kutoka wapi?
Halo.
Karibu sana.
Napiga kutoka Denmark.
Karibu sana kutoka Denmark.
Nilikuwa nauliza swali moja.
Ndio.
Swali ni huku kwetu tunafuturu saa 4 usiku.
Saa 4 usiku.
Ramadhani, mwezi wa Ramadhani. Sasa kuna mashehe wengine wanakuambia ukishafuturu hivi usali salatu maghrib naunganisha moja kwa moja na salatu isha. Kama unafanya kazi unaamka asubuhi saa 10 au saa 9 usiku unaenda kazini, sawa pamoja unganisha. Sasa bana kuuliza kidini inakubalika mkubaliki?
Kuna kuunganisha moja kwa moja baina magharibi na isha
Kwa sababu unajua time inakuwa kidogo.
kwa sababu time inakuwa ni fupi sana. Okay. Asante sana kutoka Denmark. Taib. Kwa hiyo tunasema kwamba ile tarehe ndo tarehe ambayo mtume alikufa. Waislamu hawataki, achilia ambayo kwamba hakuna dalili yoyote katika Qur'ani wala katika Sunna ambazo zinaonyesha kwamba kuna maulidi. Maulidi haipo, wala sio ibada, wala haifai kufanya, na ukifanya unapoteza tu gharama zako na watu wanakula wanaondoka, lakini hamna ibada ambayo inafanyika pale. Taib. Swali jingine anasema, naitwa Ahmed kutoka Dar es Salaam. Unapokuwa katika swala, kufunga mikono kifuani au kuachia bila kufunga ni ipi bora? Unapokuwa katika swala, ibada ya swala, kufunga mikono kifuani au kuiachia mikono bila kufunga ni ipi bora? Tunasema kilichokuwa bora na ambacho kimethibiti kutoka kwa Mtume sallam, kimepatikana, kimepokelewa kwa njia sahihi, ni kuifunga mikono. Na mikono imo utafunga kifuani au baina ya kitovu na kifua. Hadithi zimekuja hivyo. Ama chini ya kitovu hakuna hadithi sahihi. Ima ufunge juu ya kifua au ufunge katikati baina ya kitovu na kifua. Ama kufunga chini ya kitovu ni hamna hadithi ambayo imepatikana. Na zimekuja hadithi nyingi. Kwa mfano katika Sunan Tirmidhi kwa hadithi na katika Sunan Ibn Majah kuna hadithi, na katika Sahih Muslim kuna hadithi, Khuzaima Ibn Khuzaima kuna hadithi ya Wail ibn Hujr. Hawa wote niliowataja wamepokea hadithi ya Wail ibn Hujr. Anasema nimemwona Mtume sallallahu alayhi wasallam mimi akiswali ameweka mkono wake wa kulia juu ya mkono wa kushoto juu ya kifua chake. Ameweka mkono wa kulia juu ya mkono wa kushoto juu ya kifua chake. Lakini pia Imamu Ahmad katika Musnad amepokea, na Imamu Ibn Abdul Barr katika Tamhid amepokea kutoka kwa Jabir ibn Abdullah, Daruqutni, Baihaqi, wote hawa na Abi Daud kutoka kwa Abdullah ibn Zubair, wote hawa anasema tulimwona Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyokuwa akisali anaweka mkono wa kulia juu ya mkono wa kushoto juu ya swala, yani juu ya kifua. Kwa hiyo ziko hadithi nyingi kabisa ambazo zinaonyesha hivyo kwamba sunna ni kuweka mikono yani juu, yani sio kwamba kuiachia hivi, ni kuifunga juu ya kifua. Tupate kwanza simu ya mtazamaji alafu turudi tusikilize maswali mengine. Halo, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Na naongea na Mwaisha kutoka Oman.
Maisha, karibu sana kutoka Omani.
Aiwa, swali langu mimi nikiswali kama vile nakuwa saa nyingine nasahau, baada ya kuleta sijida tisahau nakuwa nasahau, mfano nimekosea pengine, sasa pale tena mwisho nije nitoe sijida tisahau, nakuwa pia nasahau, natoa salamu na kuja baadaye tena kuja kukumbuka kwamba kipengele kile pale nilikosea, nilikuwa natakiwa nitoe sijida tisahau, na kwa pia ndio ninakuwa nimesahau. Sasa je, pale napokumbukia nilete au vipi?
Subhanallah.
Yani swali langu la mwanzo hili.
Asante sana Maisha. Swali la pili.
Swali langu la pili, ikiwa mtu Jitambua yani Uislamu wake, yani kujua mafundisho yake ya dini. Lakini sasa tena ndo yule mtu alikuwa ndo yuko na mume wake, lakini ndo tuseme wote yani hawakuwa na mafunzo hayo, yani Uislamu unasema vipi yani mafundisho yani. Sasa ndo wale watu wameachana, baada ya kushakuachana sasa yule mwanamke ikabidi sasa akaijua dini yake vizuri, akaisoma dini yake sasa akapata ewa, yani wameachana na yule mume wake wa mwanzo.
Baada ya kuachana.
Imebidi yule mwanamke alidai talaka, akadai talaka kwa yule mume wake, na anaambiwa mwanamke mwenye kudai talaka pepo harufu yake haioni.
Ndio.
Sasa je, kama kapata mume mwingine kaolewa na sasa akashajua dini yake nini, kashausoma Uislamu wake, je, mtu huyu akafa katika hali ile na yule mume wake mwingine watakuwa ni katika wale walioridhiwa au vipi yani?
Okay. Sawa mama Umu Aisha kutoka Oman.
Ewa. Ndio maswali yangu ndio. Ewa.
Asante sana.
Halafu swali langu la tatu, ikiwa mtu kama labda amedhulumu, ushanifahamu, lakini sasa yule aliyomdhulumu si mtu wa pale, yani ni kama watu wakuja tu kutembea siku tatu nne wiki wanakwenda zao nchi zao.
Naam. Subhanallah.
Sasa je, haya kashajua makosa yake, anataka kurudi na unaambiwa haki ile uirejeshe. Sasa hawa watu watapata vipi kuwarejeshea?
Subhanallah. Asante sana Mama Aisha.
Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Haya, inshallah.
Allahumma amin.
Shukran.
Asante sana Mama Aisha. Na ndugu zangu watazamaji wapendwa Africa TV, kwanza tupate mapumziko mafupi alafu tutarudi inshallah kuendelea na kipindi baada ya mapumziko. Baki hapo Mama Aisha na wengine muweze kusikiza maswali na majibu ambayo mtayapata biidhnillah.
Taposema mkwasi, huna haya kuniaswi, umeandama nafusi kutenda yasiyo sawa. Ataposema
Said Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
Institute of Arabic Language, taasisi ya lugha ya Kiarabu Tanzania. Mkuu wa taasisi ya Tanzania Institute of Arabic Language anawatangazia nafasi za masomo ya lugha ya Kiarabu mwaka 2016 2017 katika kozi zifuatazo: kozi fupi ya Kiarabu kwa wiki 6, kozi fupi ya Kiarabu kwa miezi 3, kozi ndefu ya mwaka mmoja yani certificate, na kozi maalum ya Kiarabu na dini kwa watu wazima na watoto kwa mwaka mmoja. Chuo kina walimu wa kutosha waliobobea na wenye uzoefu. Fomu zinapatikana chuoni Ilala mkabala na Amana Hospitali, barabara ya kuelekea geti kuu la Amana Hospitali. Wahi sasa, nafasi ni chache. Kwa mawasiliano, Tanzania Institute of Arabic Language, nambari za simu 0687 02 40 12 au 0659 169002. Email arabictz2016@hotmail.com. Wote mna
Taposema mkwasi, huna haya kuniaswi, umeandama nafusi kutenda yasiyo sawa. Ataposema.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Tukija kwenye maswali ya ambayo yamekuja kwa njia ya simu moja kwa moja live, tunaanza na swali la dada yetu ambaye ametupigia simu kutoka Kenya. Aliuliza kwamba kama atasalimiwa na asiyekuwa Muislamu, lakini yule mtu akasema assalamu alaikum wa rahmatullah, Yani, na hii ni kitu ambayo inatokea watu wanaathirika na ile thakafa au tamaduni ya Waislamu. Utamkuta mtu mwingine amezoea kusema hivyo. Je, akikwambia asiyekuwa Muislamu assalamu alaikum, unamwambiaje? Imekuja hadithi nyingi tu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya Mayahudi kufanya khiana alikuwa wanamsalimia na wao anaitikia kawaida. Lakini baadaye wakabadilisha tamko, wakawa wanasema asamu alaik, na asamu manake ni almautu, manake tunakuombea mauti. Mtume hapa baada ya kuwa wanafanya hivi sasa akasema idha sallama alaikum ahlul kitabi faqulu alaikum. Akija Mkristo au Myahudi akasema salamu, yani akakusalimia, sema wa alaikum, na nyinyi, na nyinyi, sio kwamba wa alaikum salam kwamba na nyinyi amani iwe juu yenu, semeni wa alaikum. Wanazuoni wetu wakasema ikiwa, naomba dada wangu unisikize vizuri na watazamaji kwa ujumla, ikiwa ahlul kitabi Myahudi na Mnaswara watasema vizuri tu assalamu alaikum, basi waambie wa alaikum salam, sababu hii ndo asili. Anapokuambia, anapokutakia amani, nawe unamtakia amani, sababu salamu ni amani. Kama atakuwa anasema tu kawaida assalamu alaikum, mwambie wa alaikum salam, hamna shida. Na miongoni mwa watu ambao wameenda na rai hii na kauli hii ni Sheikh Al-Allama Al-Albani rahmatullahi ta'ala alayhi. Amesema kama Mkristo Myahudi akikwambia assalamu alaikum bila ya kusema asamu au asaleku asaleku, akikwambia assalamu alaikum, mwambie wa alaikum salam, kwa sababu hii ndo asili. Ama ukiona kwamba anafanya istihza, anakufanyia shere au anabadilisha matamko, salamu alaikum, salamu alaikum, mwambie wa alaikum, mwambie wa alaikum. Lakini kama atakuwa akusalimia tu vizuri, mwambie wa alaikum salam, kwa sababu sisi tunataka tuishi nao wale watu vizuri tu bila tatizo lolote, na wala Mwenyezi Mungu hatukatazi sisi kufanya nao muamala mzuri wale ambao hawatushambulii katika dini. Swali la pili ni la ndugu yangu kutoka Denmark kwamba yeye anasema wao wanafuturu saa 4 kule. Kwanza tunataka sisi tumshukuru Mwenyezi Mungu sisi ambao tunafuturu saa 12. Wenzetu kama mnavyosikia saa 4 usiku ndio jua linazama kule. Swali lake ni kwamba kutokana na huu muda ambao unakuwa ni mfupi, yani baada ya magharib isha inakuwa labda, yani kwamba muda wao unakuwa ni mrefu. Kuna rai kwamba watakana waunganishe baina ya magharibi na isha kwa sababu ya kufidia muda. Ni kwamba si sahihi, sio sahihi, kwa sababu ibada zote, yani sala kwa Waislamu kama alivyosema Allah, kitaban maukuta, ni ibada ambayo ina muda maalum. Itaunganisha swala na swala kukiwa na dharura, kama kuna kuwa na mvua nyingi, kama kuwa na vumbi nyingi, kama kuwa na vitu vingine vyote ambavyo vya kuvunja amani na vitu kama hivyo, kawa kuna hofu, watu wanaunganisha swala. Ama nyinyi ambao mko mbali kama hivyo, hata kama muda wenu ni mrefu, yani mtakuwa mnaswali swala vile vile kwa wakati wake. Saa 4 mnaswali magharib, labda saa 5:30 hivi, saa 5 hivi, baada ya saa 1 mnaswali isha, mnamaliza. Lakini kuunganisha swala mbili kwa wakati mmoja kwa dharura hii ambayo umesema ndugu yangu kutoka Denmark sio sahihi, na hii sio fatwa ambayo iko sawa sawa. Kisha Ummu Aisha kutoka Oman ana maswali matatu. Swali la kwanza kwamba anasahau akiswali, anasahau baadhi ya mambo ambayo anamwajibisha yeye afanye sijati sahau, lakini kwa bahati mbaya ile sijati sahau na yenyewe anaisahau pia. Ummu Aisha anatakana ujitahidi kutosahau kiasi hicho bwana. Umesahau kwenye ndani ya swala, tena sijati sahau na yenyewe unaisahau. Lakini ala kulli hal, ikitokea, wanazuoni wanasema hivi, kama itakuwa umesahau alafu ukasahau na sijati sahau, alafu baada ya dakika 2-3 ukakumbuka, rudi sujudu mara mbili, basi umemaliza. Lakini wanasema kwamba ukipita muda mrefu, dakika nusu saa, saa moja, yani inakuwa tena muunganiko kati ya sijati sahau ile na ile ibada ya swala inakuwa haupo. Wewe utaomba tu istighfar, astaghfirullah, astaghfirullah, basi inakuwa inatosha. Lakini kama utakuwa umekumbuka baada tu ya kumaliza, yani baada ya kutoka pale dakika 2 dakika 3, unarudi na sijati sahau mbili, alafu unakuwa umemaliza ibada yako salama. Swali la pili kwa huyo dada ambaye labda alikuwa anakaa na mume wake alikuwa anajua dini, lakini baadaye akaifahamu dini, na kabla hapo waliachana kwa njia ya kudai talaka mwanamke. Kidogo tupate simu ya mtazamaji alafu turudi tulijibu hili swali kwa uzuri. Halo, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Oh. Rudi tena inshallah Allah atakulipa kheri. Sasa dada alikuwa ameolewa na alikuwa hana elimu, baadaye akadai talaka kwa mume wake katika mazingira ambayo si sahihi, na Mtume anasema mwanamke ambaye atadai talaka bila ya sababu Mwenyezi Mungu hawezi kunusa harufu ya pepo. Ni kweli. Sasa baadaye mwanamke akaja kujifundisha dini, akajua kwamba alifanya makosa.
Akaolewa na mwanamume mwingine, Mwenyezi Mungu atamsamehe, kwa sababu miongoni mwa sababu za kusamehewa ni mtu kuwa jahili, kutofahamu sheria. Huyu alifanya makosa ya kudai talaka kwa kuwa alikuwa hajui kwamba kudai talaka bila sababu ni makosa, na sasa hivi ameshajua, atubu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aombe istighfari na Allah tabaraka wa taala anasamehe madhambi yote, hasa kama mtu alikuwa amefanya mambo hayo kama ulivyosema, alikuwa hana ujuzi, hana elimu. Naona ndugu yangu umerudi katika line tena. Lo, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu sana, ongea nani kutoka wapi?
Ibn Ahmad kutoka Kenya.
Karibu sana Ibn Ahmad.
Asante. Swali langu
Naam.
nauliza hivi, mtu anaweza oa mke wa amu yake kama amefariki?
Mke wa ami yake.
Hiyo tu moja.
Kwamba anaweza kuoa mke wa ami yake kama yule ami amefariki. Sawa sawa. Asante. Kwa hiyo swali la tatu lilikuwa simu nyingine. Halo, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa barakatuh.
Ongeza sauti kidogo, sauti iko chini sana.
Halo?
Nakusikia vizuri.
Unasikia?
Naam, naam.
Swali langu nauliza, yaani kama sisi huku tuna mtu akifunga unafungua kitu saa 5, saa 4:30. Sasa sisi tunaweza kufuata time ya hapa Denmark au tunaweza kufuata time ya Saudi ya saa 12?
Sawa kabisa. Swali zuri kabisa hilo. Asante sana. Na wewe uko wapi?
Niko Denmark.
Oh, yule rafiki yangu wa Denmark. Taib. Kwa hiyo swala la tatu lilikuwa kwamba je, kama mtu atakuwa amedhulumu mtu ambaye kwa hamjui, lakini baadaye tena akaja tena mtu ambali kabisa huko, sijui wa nchi nyingine amemwibia, atafanya nini mtu? Hili ni swali gumu sana. Yaani gumu kwa maana kwamba ni haya mambo ni mazito. Swala la kudhulumu, kwa sababu ile ni haki ya mtu, na haki ya mtu haiwezi kupotea mpaka mwenyewe awe radhi. Ulishamdhulumu, ushamuibia, na hii ni hatari kubwa sana. Lakini ala kulli hali, kwa sababu tayari umeshakuwa na ile dhamiri na maumivu kwamba kwa nini nilifanya hichi kitu, ukaomba msamaha, Allah atakubali. Lakini hicho ulichokidhulumu, ili kuonesha kwamba kweli umejutia na hiyo hali yako, watakana ukifanyie njia ya kheri kwa nia ya yule mtu, ingawa hakufanya. Kwa mfano kama ni pesa uliiba, toa sadaka kwamba bwana, kheri za sadaka hii mfikie yule mtu ambaye, na wakati omba msamaha kwa Mwenyezi Mungu kwa kile ulichokifanya. Sio uombe ujihisi vibaya na kwamba kadha, lakini mtu yeye sasa ashaondoka. Kama ni pesa nyingi uanze kujenga majumba, labda ununue gari, ununue kadha, unakaa hujajuta bado. Lakini kama kweli umejuta kweli kweli, ile haki ya mtu ambaye uliichukua, yani watakana uirudishe kwa mwenyewe baada, yani kwa njia ya kumtolea sadaka. Uirudishe kwa mwenyewe kwa njia ya kumtolea sadaka, wakati uombe istighfari kubwa sana kwa dhulma ambayo umeifanya, huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakusamehe.
Sema mkwasi huna haya kuniaswi, umeandama nafusi kutenda yasiyo sawa. Akaposema.
Said Salim Bakhresa Company Limited.
Uongozi wa taasisi ya Istiqama Tabora, Shinyanga na Nzega unawatangazia nafasi za masomo katika shule zake kama ifuatavyo: Istiqama Islamic Secondary School Shinyanga iliyopo Ibadakuli, barabara ya Mwanza Shinyanga, kwa nafasi za pre form 1 kwa wanafunzi wanaojiandaa kujiunga na form 1, kwa nafasi za form 1 mwaka 2017, kwa nafasi za kuhamia kwa form 2 na form 3. Masomo yanayofundishwa ni michepuo yote, sayansi, biashara na sanaa. Istiqama Pre and Primary School Nzega iliyopo Ipilili Nzega, kwa nafasi za shule ya awali na msingi. Istiqama English Medium Primary School iliyopo Mbugani, barabara ya kuelekea Ulyankulu, Tabora. Ibadhi Pre and Primary School iliyopo Shinyanga. Shule ni bweni na kutwa kwa wavulana na wasichana. Shule zina walimu wa kutosha waliobobea na wazoefu. Shule zina mazingira mazuri na bora kwa wanafunzi kusomea. Shule zimekuwa zikifanya vizuri katika mitihani ya kitaifa. Shule zinatoa kipaumbele katika masomo ya dini na kuhifadhi Qur'an.
Fomu zinapatikana katika shule zote au kwa mawasiliano 0784115517 au 0756420603. Tuamini utukabidhi mwanao kwa mafunzo na malezi bora yenye maadili. Wote mnakaribishwa.
Kilua Apartments ni apartments zilizoko Shanzu, umbali wa kilomita 13 kutoka mji mkuu wa Mombasa. Ni apartments zilizojengwa kwa mtazamo wa maendeleo bora, kiustadi na utaalamu wa kisasa, wenye taswira na picha ya kuvutia inayomwezesha mmoja kuchanganya mitindo ya kimaisha, ya kibiashara na hata burudani yote kwa jumla. Apartment hizo pia zinaelekeana na kupakana na ufuo wa Bahari Hindi wenye upepo wa kupumbaza. Kilua Apartments, kwa kuzingatia na kujali maslahi ya kila mtu, ni apartments zenye vyumba vyenye nafasi, majiko ya kisasa, kumbi, vyoo na sebule zilizojengwa kwa viwango vikuu vya kimataifa vitakavyokupa wewe utulivu wa akili na mwili. Yote haya yamepatikana kwa kulingana na matakwa na mapenzi yako wewe mnunuzi. Kilua Apartments wako na nyumba za rumu tatu, nyumba za rumu mbili na hata rumu moja kwa yule asiyekuwa na mke au ukipenda bachelor. Usikose nafasi ya kuwa na nyumba ndani ya Kilua. Kwa maswali na maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia nambari za simu zifuatazo. Kilua Paradise Redefined.
Maziwa ni maziwa, lakini Asas Dairies za Iringa inakuletea maziwa mapya na halisi yenye kuimarisha mifupa, meno na kufanya mwili wako kuchangamka wakati wowote na kuweka fiti na wenye nguvu kila unapoianza siku yako na maziwa ya Asas. Maziwa ya Asas sasa yanapatikana katika ladha tofauti tofauti kama vile strawberry, chocolate, vanilla.
Ataposema mkwasi, huna haya kuniaswi, umeandama nafusi kutenda yasiyo sawa. Ataposema.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Ndugu zangu Waislamu, watu wanavyokuambia kwamba mashia sio Waislamu, si kwamba labda wanawachukia mashia, bali wanachukia kile ambacho wanakifanya kwa Waislamu. Hakuna Muislamu ambaye anapenda kuwatoa watu katika Uislamu. Lakini wanazuoni wanavyowahukumu hawa watu ni kutokana na yale ambayo wanayasikia. Haya ni machache sana ambayo katika yale ambayo wanayasema mashia kwa maswahaba. Kama hujafahamu yale maneno, maana ni maneno ya Kiarabu. Yule mtu anamuelezea Aisha mke wa Mtume wenu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamtokana Aisha kwamba ni mzinifu na ni mtoto wa zinaa, mnafiki, ni yani sijui nikwambie nini. Lakini hii ndo hali ya mashia kwa maswahaba. Kwa mashia wanawatukana maswahaba, mashia wanawakufurisha maswahaba. Wanasema maswahaba wote walikufuru baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa wale ambao walisimama na upande wa Ali ambao walikuwa hawafiki hata watano. Na kuna vingi ambao wanavizungumza mashia, nyinyi hamjui, lakini kuna mazito makubwa mazito mno wanaozungumza mashia kuhusu maswahaba, na wala hakuna shaka Imamu Ibn Baz na wanazuoni wengine wanasema haiwezi kukusanyika katika moyo wa muumini Muislamu hubbul islamu wa bughdh wa sabbu sahaba. Haiwezekani kwa Muislamu akawa anapenda Uislamu kweli na akawatukana na kuwabughudhi maswahaba, kwa sababu wewe usingeujua Uislamu wala usingeupata Uislamu isipokuwa kupitia kwa hawa watu. Lakini Imamu Ahmad ibn Hanbal anasema kwa yule ambaye anamtukana sahaba, ma arahu ala alislam, simuone kama ni Muislamu. Akasema idha raaita ahadan yadhkuru ashaba rasulillah bisu fattahimu ala alislam, ukimwona mtu yeyote yule anawatukana maswahaba anataja kwa ubaya, huyo mtu kwamba si Muislamu. Imamu Tahawi katika akida ya Ahlus Sunna wal Jamaa anasema wanuhibbu ashaba rasulillah, sisi tunawapenda maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa nufritu fi hubbi ahadi minhum, wala tumfadhilishi tukampenda sana mwingine kuliko mwingine. Wala nabraa min ahadi minhum, wala tujiepushi au kujivua kwa yoyote katika. Wanubughidh man baghadhahum, na tunamchukia yule ambaye anawachukia maswahaba. Wanadhkuruhum illa bikhair, na sisi Ahlus Sunna wal Jamaa hatuwataji maswahaba isipokuwa kwa kheri. Na wewe umemsikia huyo mtu akimtukana Aisha, mtoto wa zinaa, babake ni mzinifu, babake ni Abubakar, yani Abubakar ambaye ni waziri mkuu wa Mtume sallam, Abubakar ambaye ni khairi nasi baada al-anbiya wal mursalin. Maswahaba wote wanafahamu hilo na ulama wa Kiislamu wanafahamu, bali kila Muislamu anajua kwamba baada ya Mtume Muhammad sallam hakuna aliyekuwa bora zaidi ya Abubakar na Umar. Lakini hawa wanawalani Abubakar na Umar asubuhi na mchana. Khomeini ambaye ndo kiongozi wao mkuu ana uradi kama wanavyosema subhanallah, yeye anasema Allahumma al'an sanamai Quraishi wa taghutaihima wa ibnataihima, akimkusudia Abubakar wa Umar na watoto wao. Anamlani Abubakar na Umar asubuhi na mchana, na ndivyo mashia wanavyofanya. Tahawi anasema wa hubbuhum din, kuwapenda maswahaba ni dini, wa imanun wa ihsan, na ndio iman na ihsan, wa bughdhuhum kufrun wa nifaqun wa tughyan, ama kuwabughudhi maswahaba ni ukafiri. Sasa mashia ni Waislamu? Sisi hatushuku juu ya ukafiri wa mashia, tunaamini hivyo. Na wallahi tutasema haya maneno hata kama itapelekea kutoka roho zetu, kwa sababu hakuna kheri watukane watu ambao Uislamu umesimama kupitia watu hao, hakuna kheri. Yani bora kufa kuliko kuishi katika karne na watu ambao wanaishi hivi. Sasa unaposikia watu wanasema bana mashia sio Waislamu, sio kwamba labda wanawaonea. Haya ni machache. Ama kuhusu Qur'ani, wanasema Qur'ani hapa sio Qur'ani, bali wao na Qur'ani ambayo ni bora zaidi ya hii. Sio hivyo tu, wanasema hii Qur'ani kuna sura ambazo hazimo, ambazo zilikuwa zinataja wilaya wa Ali. Wakati Mungu anasema kitabu ambacho hakina shaka ndani yake, wao wanasema bana kuna shaka ndani yake. Na kuna mengine mengi ambayo mashia wanafanya juu ya Uislamu. Kwa hiyo mashia sio Waislamu. Wewe kama ufahamu vizuri, hebu watafute watu wanaofahamu wakuelekeze kuhusu mashia. Sisi tunaamini hivyo kwamba mashia sio Waislamu, na wala akina Ahmad ibn Hanbal wanaamini hivyo, na wengine wengi katika masalafu hadhihi al-umma wanaamini hivyo. Kwa hiyo usiwe na shaka juu ya kufuru ya Shia, ni makafiri, yani bila ya kuwa na woga wowote. Umeyasikia na umeyaona kupitia kipindi chako cha Africa TV, na sisi tumeweka ili watu wafahamu kwamba hawa watu hawaonewi. Tunapoambiwa kwamba sio Waislamu hawaonewi, ni kwamba kweli sio Waislamu. Hakuna Muislamu ambaye anaweza kumtukana mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anamsingizia zina. Allah tabaraka wa taala ameshasema kabisa kwamba huyu mtu hahusiki na hayo mambo. Na Ibn Kathir anasema famani tahamaha baada an baraha Allah faqad kafar, yani annahu kadhaba alquran. Yule ambaye atamtuhumu Aisha baada ya Mwenyezi Mungu ameshamuepusha na hicho kitu, amesha kutoka katika Uislamu kwa sababu ameipinga Qur'an. Allah anasema huyu mtu hahusiki na hicho kitendo, wewe unasema hapana alifanya. Unaiamini Qur'an? Na kama huiamini Qur'an utakuwa masiri yako ni wapi? Bila shaka itakuwa ni ukafiri. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba hawa sio Waislamu, na tuna uthibitisho mwingi wa kutosha kabisa juu ya kufuru haulai alqaum. Aqulu qawli hadha astaghfirullah. Tayib, tukija katika swala la ndugu yetu ambaye ameuliza kuhusu kumuoa mke wa ami yake. Yaani ami kwa asili ami ni baba. Ami ni baba. Kama unavyosema baba mdogo ni ami ni baba. Wewe uruhusi kumuoa mke wa ami, yani mke wa ami yako. Allah anasema wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisaa illa ma qad salaf innahu kana fahishatan wa maktan wa sa'a sabila. Na msiwaoe wale wanawake ambao waliolewa na baba zenu isipokuwa katika yale mambo ambayo yalishapita huko nyuma huko ambako watu walikuwa hawajui nidhamu za Uislamu na sheria kwa ujumla. Lakini maadamu washajua Uislamu, sheria ya Kiislamu inatukataza sisi kuoa wake za baba zetu. Kwa hiyo ami yako maana yake ni baba yako, na ndio maana ami anasimama baada ya baba katika mirathi, katika mambo mengi, yani katika masuala ya wilaya, ami yuko katika baada ya baba. Kwa hiyo ni mambo ambayo atakaya tuyafahamu hivyo, na kwamba wewe hutakiwi kumwoa mke wa ami, yani mke wa ami yako aliyeachwa na ami. Alafu wanawake wako wengi, wewe unatafuta nini mpaka uende kwa mke wa ami yako? Kuna nini? Mke wa baba yako kuna nini? Ala kulli hali, ndugu yangu kutoka hapo Kenya, ni kwamba yani haifai kumuoa mke wa ami yako. Ndugu yetu mwingine ambaye amepiga simu kutoka Denmark akauliza kwamba sasa kutokana na urefu wa masaa 14, 15 bado watu wamefunga. Je, watafuturu kwa Kwa kufuata, yani hata kama jua watakuwa wanaliona, lakini kwa kufuata yale masaa ya Saudia, au watasubiri mpaka masaa 15 yamalizike. Kuna rai mbili za wanazuoni katika masala haya. Wengine watasema kwamba kama itakuwa funga inampa mtu mashaka kiasi ambacho kwamba akitimiza masaa 13 14 anaweza kumpelekea katika mashaka, basi atafungua kwa kufuata saa za kule, kwa sababu hiyo ndio kibla ya Waislamu. Wengine wakasema hapana, atakana watu wajitahidi pamoja kwamba yani kama ile Allah tabaraka wa taala kadri alivyowapa muda mrefu, maana atawazidishia ujira, kwa sababu ibada yoyote kadri inavyokuwa na mashaka zaidi kwa mtendaji ndivyo ujira unavyoongezeka. Kwa nyinyi wenzetu mmepata mtihani huo kuongezewa muda kwa masaa, basi inatakana muwe na subira. Kwanza tupate simu alafu tarudi kukamilisha hii nukta. Alo, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, pole sana, pole sana. Kwa nyinyi mmepata mtihani huo kuzidishiwa masaa. Allah tabaraka wa taala amefanya hivyo kwa hekima zake. Wakasema kwamba kama hali itakuwa ndio hiyo, masaa yamekuwa ni mengi, 15, 16, 17, watu watakana wawe na subira. Na wakiwa na subira wakafunga kwa masaa 14, hamwezi kuwa sawa sawa na watu ambao wafunga masaa 12, maana yake ujira wenu utakuwa ni mkubwa zaidi. Wakasema katika hali kama hii sasa watu hawa watakana wachelewe sana kula daku. Yani mchelewe sana, yani labda nusu saa kabla alfajiri kuingia ndo mle daku, ili muwe na kipindi kirefu cha kuweza kuvumilia. Kwa hiyo ndugu yangu, hizi ni fatawa mbili za wanazuoni. Itategemea na hali ya mtu itakavyokuwa. Wengine wanasema bwana, wajitahidi kutimiza hayo masaa, watapata ujira mkubwa sana. Na wengine akasema hapana, kama hali itakuwa ni ngumu sana, basi anaweza kutumia masaa ya Saudi kwa sababu ndio kibla na chimbuko la Uislamu. Wallahu aalam, lakini ni masala ambayo hakika nyinyi mmepata mtihani mkubwa na mnatakana muwe na subira sana kwa hilo ambalo limewakuteni inshallah. Taib. Swali jingine ni kwamba hili ni refu kidogo, tutalijibu kwenye kipindi cha Jumatano inshallah, Allah akitusaidia. Lakini swali jingine nasema kwa dada anaitwa Mwanaharusi. Mwanaharusi anasema anataka afahamu haki za mke wa pili. Haki za mke wa pili anataka afahamu kwa sababu yeye ameolewa na mume ambaye ana mke mwingine. Lakini cha ajabu ni kwamba huyu mwanamume anakuja kwa mwanaharusi kama vile anaenda kwa kimada, kwa maana kwamba anajificha ficha. Yani hana ule uwazi. Niseme tu mwanaharusi kwamba haki za mwanamke wa pili ni zile zile haki za mwanamke wa kwanza. Yani kwanza matumizi upewe kama kawaida, mavazi upewe, makazi upewe, lakini pia uadilifu. Maana anachokifanya huku mwanamume na huku afanye upande huu, afanye hivyo hivyo. Asizidishe huku wala asizidishe huku. Uadilifu. Lakini pia masuala ya zamu, kwamba huku analala siku mbili huku siku mbili. Isiwe huku analala wiki moja huku analala siku moja. Hapana. Sasa mume wako tatizo lake ni kwamba ameoa hiyo ndoa hakumwambia mke wake wa kwanza, kwa maana kwamba anashindwa kuwa muwazi na kwako wewe mwana harusi, kwa sababu mke wake yule wa kwanza hajui. Angekuwa anajua angekuwa muwazi, angegawa zamu sawa sawa. Lakini kwako akuja labda kaja mchana mchana kama vile ajiibia ibia namna hiyo, kwa sababu akija kulala huko kwa mfano siku mbili, mke wake atamuuliza wewe unalala wapi? Atashindwa cha kujibu kwa sababu hakumwambia mke wake. Kwa hiyo cha kufanya mwana harusi ni kwamba atakana umlazimishe mume wako ahakikishe kwamba anaweka wazi mahusiano. Wewe na yule mke mwingine wote ni wanawake, wote mna haki sawa, hakuna anayetakana azidishiwe siku wala apendelewe kuliko mwingine. Lakini tu ni kwamba mume wako amefanya hii ndoa kwa siri, ima kutokana na kwamba mke wake amemkataza hicho kitu, lakini kwa sababu ni mke lazima uwe muwazi, lazima ueleze ukweli, kwa sababu kuna haki zingine nyingi tu ambazo zinafuata huko mbele. Yaani mfano ukitokea mume wako akifariki, wewe unatakana umrithi kama kawaida. Je, mahusiano yasipokuwa wazi itakuwaje? Na kuna vitu vingine vingi ambavyo vinahusiana na mahusiano. Kwa hiyo lazima mume wako awe muwazi. Na wewe akishindwa mume kuwa muwazi, na kushauri kwamba wewe umfuate mke mwenzio, umwambie bwana, mimi ni mke mwenzio na mume wako atakana asimamie hilo jambo ili muweze kuweza kuwa sawa. Nimejaribu kulifupisha hili swala kwa sababu muda umetutupa mkono, ishara zimetoka kwa kipindi kimemalizika. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie kuwa ni miongoni mwa wale ambao yastami'una alqawla fayattabi'una ahsani. Wakumbushie kwamba kesho ni Jumatatu, tusisahau kufunga funga Jumatatu, kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadha astaghfirullah wa sallallahu wasallam ala rasulina Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sema mkwasi una haya kuniaswi, umeandama nafusi kutenda yasiyo sawa.